Habari gani ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Darasa la Muziki. Nipende kukukaribisha katika kipindi chetu cha pili cha somo letu la muziki, na nikukaribishe pia huku nikikusihi usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika channel hii ili kusudi uweze kuwa ukipata vipindi vinaporuka hewani. Na nikuombe radhi pia kama mwanzo nilivyotangulia kusema ya kwamba channel hii itakuwa kwa ajili ya darasa la muziki pamoja na neno la Mungu, lakini baada ya kutafakari zaidi nimetenganisha. Sasa channel hii itafanya kazi moja tu ya kujifunza muziki na channel nyingine itatumika kwa ajili ya neno la Mungu. Channel hii inapatikana kwa jina la Bazili Lucas na channel nyingine kwa ajili ya neno la Mungu inapatikana kwa jina la Bazili L. Hulilo. Nipende kukaribisha tuendelee ndugu mpenzi mtazamaji katika somo letu la leo. Leo tutatizama noti na thamani zake. Baada ya kuwa kipindi kilichopita tuliona kwa habari ya maana pamoja na mambo yanayofanya muziki au mambo yanayotengeneza muziki. Ikiwa hukubahatika kupata kipindi kilichopita, nikusihi tu ukitafute pia katika channel hii ili uweze kupata kuelewa zaidi, ni sikuache. Basi leo tutaona noti na thamani zake. Noti ni nini? Noti ni nini? Si noti ya fedha. Noti. Noti ni alama zinazowakilisha sauti za kimuziki. Kimsingi katika muziki hatuna neno nota. Wengi wanapenda kusema nota, wanapenda kusema nota. Lakini ni noti. Noti ni alama zinazowakilisha sauti za kimuziki. Yumkini wewe tukikupa karatasi au kama ni mwanakwaya inawezekana unanielewa kwamba umeshakaa, unamuona mwalimu amekamata karatasi, wewe unaona vitu kama virungu virungu tu, au unaona kwako unaona kama ni lugha fulani ngeni au ni michoro michoro, lakini yeye ana tafsiri. Kwa hiyo kumbe ni alama ambazo zinamwakilishia jambo lingine, kwa hiyo yeye ana tafsiri. Na leo tutaona noti hizi. Hizi ni noti au ni maumbo ya noti tunazozitumia, ambapo noti ya kwanza ni au umbo la kwanza ni noti nzima, na umbo la pili ni nusu noti, umbo la tatu ni robo noti, umbo la nne ni kinane na umbo la tano ni nusu kinane. Noti hizi tunazitumia kuanzia saa hii tumezisoma mpaka tutakapoahirisha kutumia muziki au mpaka pale ambapo itakuwa ndio mwisho wetu wa kutumia muziki. Kwa hiyo ninapaswa kuyafahamu majina ya noti hizi ili kusudi ninaposoma au ninapotafsiri muziki isiniwe ngumu. Na kuanzia hapa hivi leo, haya maumbo kama unavyoyaona hatutasema maumbo tena. Maanake kuanzia vipindi vinavyofuata vyote, maanake tutataja majina yake. Kumbe ninapaswa kuyafahamu kwamba hii ni noti nzima, hii ni nusu noti, inayofuata ni robo noti, inayofuata kinane, inayofuata ni nusu kinane. Lakini kama nilivyosema, haya ni baadhi tu, yako mengine ambayo kwa uwezo wetu wa kimuziki yamekuwa hayatumiki sana, nayo ni robo kinane pamoja na themani kinane. Lakini wenzetu wamekuwa wakiyatumia kama kawaida, ila sisi kwa uwezo wa kimuziki wakati mwingine hatuyatumii. Lakini si kwamba hayatumiki au hayawezekani kutumika, yanawezekana. Na hayo ni majina ya noti. Lakini tuone thamani za noti. Noti nzima, nusu noti, robo noti, kinane, nusu kinane kama tulivyoyataja. Ukianza tu noti nzima na nusu noti, unaona tunazungumza kama kitu kizima na kingine kikiwa ni nusu. Kwa hiyo kumbe kila noti iliyoko chini ni nusu ya iliyo juu yake. Kama kwa mfano noti nzima, maana yake nusu noti ni nusu ya noti nzima. Robo noti ni nusu ya nusu noti. Kinane ni nusu ya robo noti. Nusu kinane ni nusu ya kinane. Ukiangalia thamani zake ambazo wengi tunasema ni idadi ya mapigo au thamani kwa mapigo. Noti nzima ina mapigo manne. Nusu noti maana yake nusu yake ina mapigo mawili. Ukija robo noti, nusu ya nusu noti ina pigo moja. Ukija kinane, nusu ya robo noti ina nusu pigo. Ukija nusu kinane, Ina robo pigo, maana yake inaendelea kuwa nusu nusu nusu. Na hata ukienda kwenye yale ambayo hatuyatumii sana utaona nayo yameendelea tena kuwa chini zaidi, nusu ya ile robo, nusu ya ile nusu ya robo. Kwa hiyo robo kinane unaona ina nusu ya robo pigo, na themanini kinane ina nusu ya nusu ya robo pigo. Ndugu mpenzi mtazamaji, cha msingi katika kipindi hiki ni noti na majina yake pamoja na thamani zake. Nikusihi tu usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Tukutane tena katika kipindi kijacho ili tuweze kulisongesha gurudumu la muziki, na ninaamini utaelewa tu na sina mashaka ya kwamba utaweza kuusoma. Nikukaribishe tena katika kipindi kinachofuata. Usisahau tu twende pamoja. Mkaribishe ndugu yako, mkaribishe jirani, mkaribishe rafiki ambaye unafikiri naye anatamani naye aweze kupata kipindi hiki. Asante na Mungu akubariki.